Yes, hello. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ameweza kutupatia mimi pamoja na wewe ndugu mtazamaji, ili tuweza kuona kwa namna gani tiba asili inaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Lakini sio hivyo tu, tuweze kuangalia kwamba sababu kuu za matatizo ya magonjwa mbalimbali, sababu kuu za magonjwa mbalimbali. Hatuangalii dalili, ile tunaangalia the main cause. Sawa, zile dalili sisi tumeachana nazo, tunawaachia watu wengine. Sisi tunaangalia what's really causing the problem internally. Now with that being said, naomba leo mada yetu kuu leo itakuwa inahusiana na kitu kinaitwa vaginal dryness. Hii ni tatizo la kina dada na kina mama. Na tumeona hawa ndugu zetu hasa wanawake wanapata matatizo ya kukaukiwa uteute ambao unatakiwa huo unawasaidia katika tendo la ndoa, sawa, ambayo ni kama mucus like material ambayo inazalishwa kwenye mucosic membrane ndani ya uke wa mwanamke. Hasa kunapokuwa na hili tatizo, tumeona kwamba wanawake wengi wamekuwa wakipata shida sana sana wanapofanya tendo la ndoa, kwa maana ya kwamba watakuwa wakipata maumivu makali, lakini sio hivyo tu, pia wanashindwa kuenjoy, yani their time, wanashindwa kuenjoy, wanashindwa kuwakidhia haja waume zao na watu wao wa karibu kutokana na kuwa na shida kwenye huu mfumo wa sasa kwenye uke, kwa sababu ya zile kuta zile au zile mucosic membrane ambazo zipo karibu na uke wa mwanamke zinashindwa kuzalisha ule uteute ambao unatakiwa uzalishwe pindi ambapo wanakutana katika tendo la ndoa na mwenzi wake. Hasa excuse me. Now with that being said, ni lazima tuangalie what really causes the problem. Now matatizo haya au matatizo haya kupata vaginal dryness inasababishwa na mara nyingi watu ambao wanakuwa wameshafanyiwa chemotherapy, mfano wameundergo treatment ya cancer kupitia chemotherapy, wana tabia kupata hizi side effects, kwa sababu we know chemotherapy is an acidic procedure, sawa, ni wanatumia madawa makali ambayo yale madawa yanaenda kuathiri mifumo mbalimbali hasa ya seli ndani ya mwili. Sawa, sasa zile seli zinashindwa kufanya kazi yake. As we know kwamba cells zina kazi mbili, ni structure, function. Yaani seli zina kazi ya kutengeneza mifumo au viungo baadhi ya ndani ya mwili, lakini pia zina kazi maalum. Hasa seli ambazo zipo kwenye mucosic membrane kwenye uke wa mwanamke zinahusika na kuzalisha huu uteute, sawa, mucus like material ambayo inamsaidia kuwa na usalama wakati akifanya tendo lake la ndoa na mwenzi wake. Sasa inapokuwa kuna udhaifu kwenye hizo tezi, basi kutokana na labda na kufanya chemotherapy inaweza kumsababishia madhara. Lakini wengine wanakuwa wamezaliwa na genetic inheritance, yani genetic weakness, anakuwa amerithi kutoka kwa mzazi. As we know, tunaposema genetic au viambata vya kigenetic ni kwamba mtu anakuwa amechukua tabia za seli kutoka kwa wazazi wake, aidha baba na mama, au wakati mwingine hata babu na bibi inaweza pia ikawa imemchangia. Na ni lazima tutambue kwamba kama ni genetic weakness, kuna namna ambayo nitakuelekeza unaweza kuondoa matatizo ambayo ni genetically. Usije ukawa mlevi sana wa kutumia dawa ambazo hazifanyi kazi, lakini you should address the cause. Kama ni genetic, cause yake ni genetic, basi tutakupa namna ya kuweza kuondoa tatizo la genetic. Lakini kama tatizo lako linatokana labda na ulipata labda au kutokana labda na ulaji wa vyakula, if it's not that, labda kama pia kuna matatizo ya hormonal imbalance, wakati mwingine especially estrogen dominance, unapokuwa na estrogen inapokuwa kwa wingi ndani ya mwili pia inasababisha vaginal dryness inaweza ikatokea. I mean sorry, inapokuwa kwa uchache ndani ya mwili, inapozalishwa kwa uchache inaweza kumsababishia mwanamke akapata hiyo shida ya kukosa kuproduce hiyo tunaita ni fetal mucus, sawa, hiyo hayo kama aina fulani ya uteute au makamasi ambayo inaweza kumsaidia mwanamke akaweza kuenjoy tendo lake la ndoa vizuri. Na ni namna gani ambapo mtu anaweza kusababisha haya matatizo akamtokea? Haya matatizo mtu anaweza akamtokea hata kama huna genetic weakness, unaweza ukajisababishia kupitia utaratibu wako wa maisha, yani lifestyle and environmental factors. Yani kwa maana ya kwamba ulaji wako wa vyakula ambavyo vina tindikali nyingi. As we know, tabia za tindikali, tabia yake kuu, sawa, ni kusababisha dehydration ndani ya mwili, sawa, kwa sababu inaleta kitu kinaitwa anionic state. Sasa anionic state kazi yake ni kusababisha vitu vikauke na kujikaza. Sasa kama inaenda kusababisha cationic state, anionic state kwenye cells, moja kwa moja utakuta zile seli zinashindwa kuzalisha hiyo mucosic fluid ambayo inatakiwa itumike kipindi ambapo unakuwa umeshakuwa na utayari wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo badilisha mfumo wako wa kula kuanzia hapo na kuanza kutumia
Matunda straight ahead ili kuweza kuneutralize zile tindikali ambazo zinasababisha stagnation au congestion around the cells. Kama tunavyofahamu, tunapozungumzia mucosic membrane ni kiungo ambacho kimeumbwa na seli, lakini kati ya seli na seli kunakuwa kuna nafasi. Sasa ninapozungumzia congestion, humu katikati ya hizi nafasi kama unavyoona, sawa, hii ni seli, hii ni seli, hii ni seli, katikati tunaita interstitial spaces. Hasa katikati ya hizi cells kama kuna uchafu na ganda, ulaji wa vyakula vya wanga inasababisha production of foreign mucus, inaenda inaganda huko. Ulaji wa protein, nyama, foreign protein inasababisha zile tindikali zinasababisha hiyo anionic state, kile kimiminika humu ndani ambacho kinaitwa lymphatic fluid kinaganda. Sasa kikiganda, hizi cells zinashindwa kuperform function yake kwa sababu zinakuwa zina stagnation. Sasa zinaanza kuharibika kutokana na ule uchafu ambao umeganda kwenye hizi nafasi. Sasa kitu ambacho kinatokea hapa tunaita extracellular toxicity. Yaani kwa maana ya kwamba seli zinaanza kuharibika upande wa nje, lakini zinapokuwa zinashindwa kutoa taka vizuri, pia humu ndani zile taka zinabaki. Sasa yani kama seli zinakuwa zimepata constipation. Sasa kama zimepata constipation, straight ahead utakuta humu ndani ya seli, sawa, humu ndani ya seli kwa sababu taka hazitoki kuja kuchukuliwa na hichi kimiminika ambacho kinatembea humu, utakuta hii seli pia kwa ndani inaanza kupata kitu kinaitwa intracellular toxicity. Yaani inaanza kuharibika seli kwa ndani. Sasa kama seli inaanza kuharibika kwa ndani, inashindwa kufanya kazi zake. Yaani kazi yake ni kwamba kama kazi yake ni kuproduce hiyo fetal mucus, ule uteute, sawa, kupitia muco na nini tunaita vaginal mucosic membrane, utashindwa moja kwa moja kuzalisha hichi kimiminika. Kwa hiyo badilisha mfumo wako wa kula ili kuweza kusafisha hii mifumo ambayo nimekuelezea hapa. Na kitu cha pili unachotakiwa kutumia kama tatizo lako it's coming from inatokana labda na mambo ya hormonal problems. Na hormonal problems kama ni estrogen. Sasa katika kituo chetu tuna estrogen formula ya mitishamba ambayo tumeiandaa, inakusaidia kuongeza ubora wa ufanyaji kazi wa hii hormone ya estrogen ambayo inazalishwa kwenye ovaries. Sawa, na kitu kingine kumbuka, estrogen haitakiwi kuzidi sana ndani ya mwili. Inapokuwa imezidi sana bila kuwa balance kwa kutumia hormone ambayo inaitwa progesterone inayozalishwa kwenye tezi za adrenaline na baadhi nyingine ya progesterone inazalishwa pia kwenye ovaries, utakuta inaanza kukuletea shida nyingine kama mambo ya menstruation issues, maumivu makali wakati wa hedhi, wakati mwingine unakosa hedhi kabisa, wakati mwingine unapata excessive menstruation, unapata hedhi ambayo ni ya mwendelezo mrefu, au wakati mwingine unaacha hedhi leo, unakaa siku 3, 4, 5 au wiki, unaingia tena. Kwa ni lazima hiyo pia katika balance. Kwa tumeandaa formula ambayo itasaidia hiyo estrogen iweze kuwa katika uwiano au balance ambayo inatakiwa. Then number 3 tutakupa formula ambayo inaitwa female corrective, sawa, ambayo inahusisha mitishamba kwa mfano kama red clover kwa ajili ya kuweza kusafisha, sawa, hizi mucosic membrane ambazo zipo ndani ya uke wa mwanamke ili aweze kuanza kusafisha na kuenjoy tendo la ndoa kwa kuzalisha hicho kimiminika ambacho tunakiita ni fetal mucus kwa ajili ya kuweza kuenjoy tendo la ndoa na kadhalika, asipate maumivu na vitu vingine. Now after that ni lazima pia kitu cha mwisho uangalie, tunaita kuna formula mitishamba ambayo tunaita ni vaginal douche, sawa. Hii vaginal douche unaitengeneza mwenyewe, ni mitishamba ambayo tutakupa, lakini tutakuelekeza namna ya kutengeneza kwa kutumia glycerin, na utaweka kwenye friji, utatengeneza size ya kidole, utakuwa unajipachika sehemu ya uke kwa ajili ya kuweza kuhuisha zile seli za membrane ambazo zinakuwa zimeshaanza kupata athari, ziweze kufanya kazi vizuri kwa kuweza kuzalisha hicho kimiminika. Kwa hiyo moja kwa moja ni lazima, cha kwanza, badilisha mfumo wako wa kula. Anza kula matunda. Kama una hili tatizo, badilisha mfumo wako wa kula, anza kula matunda mengi, utaanza kuona mabadiliko. Excuse me. Lakini kitu cha pili ni lazima uangalie matumizi ya hii mitishamba ambayo tumekuambia, ambayo sisi katika kituo chetu tunayo, inaweza kukusaidia kuondoa hili tatizo permanently. Sawa, kwa kuaddress kile kitu ambacho kinasababisha ndani, kama nilivyokuelezea congestion kwenye lymphatic system. Kama sio hivyo, kama ni mambo ya hormonal problems, basi tutakuwekea balance vizuri kupitia estrogen formula ambayo ina balance progesterone pamoja na estrogen ili uweze kufanya kazi vizuri, mfumo wako wa hormone uweze kufanya kazi vizuri, hasa hasa pale unapokuwa katika maandalizi na vitu kama hivyo kwa ajili ya tendo la ndoa, uweze kuzalisha hicho kimiminika na uweze kuenjoy tendo la ndoa bila maumivu yoyote. Lakini pia kama ulishawahi tumia baadhi ya madawa, kuna baadhi ya madawa pia yana tabia ya kusababisha kupata vaginal dryness. Nao ni lazima pia na uangalifu. Pia tunafanya detoxification kwa ajili ya kuweza kusafisha huo mfumo, kuondoa hizo dawa na kuhuisha huo mfumo wa vaginal membrane uweze kuzalisha hicho kimiminika ambacho ni uteute ambao unakusaidia uweze kufanya tendo la ndoa vizuri. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00 au unaweza kututembelea Rivers Health Domain, tunapatikana Green Acres House karibia na Victoria, New Bagamoyo Road. Karibu sana.